Nimekuwa nikisikiliza kwa siku kadhaa kwenye space.
Ndiyo, ndiyo,
Ninaomba nianze sasa kuwapongeza vijana, angalau nasikia wanazungumza, yaani kwa sababu ule nilivyoingia tu ule mwezi wa ngapi wa saba hapa, nilikuwa na stress kubwa sana kuona jinsi ambapo vijana hawatambui nafasi yao katika nchi yao, lakini ninaposikiliza hapa kwenye space sasa hivi naanza kupata kidogo mtazamo tofauti kwamba vijana wanaanza kuamka na nafikiri wanaamka kwa kuzungumza, lakini nafikiri baadaye ni muhimu sana vijana wakaamka na kwa kutenda, kutenda on the ground, yaani kwa sababu bila kutenda, tukisimama tu kuongea tu havitaeleweka sana na watu hawasikii, kwa sababu ndio hivyo Watanzania tumefika mahali kwamba lazima sasa tuanze maneno yaende na vitendo, kwa sababu ukiongea tu bila kutenda hakuna maana yoyote na hakuna mabadiliko yoyote atafanyika.
ndiyo, Kweli.
Mada ya leo hii kwa kweli jamani, mimi unajua, unaposikia hivi vistori vinavyotokea kwenye sehemu ya ground na kuviona hizo picha, unapata picha ya ngumu kweli kwa Tanzania. Unajua ni ngumu, ni picha ngumu ambayo ukitafsiri huwezi kujua ni kwa nini tumeifikisha nchi yetu hapa. Lakini niseme kwa ujumla wake, kitu ambacho ukisoma vyote tunavyotokea, ajali iliyotokea hii ya ndege na jinsi ambapo uwajibikaji wa serikali umekuwa mdogo mdogo wa kusikitisha, unapata jibu kamili kwamba nchi ambayo imetamka kwa maneno kwamba ni ya nchi ya demokrasia ya vyama vingi, lakini nchi hiyo ya demokrasia ya vyama vingi mifumo yake ya kuendesha hiyo demokrasia ya vyama vingi haipo na wala haipo kwenye mfumo wa chama kimoja. Yaani unaona ni mkorogano, yaani huo mkorogano, yaani picha ile mlioona pale wananchi wakihangaika kwenda kuokoa wakati serikali haipo, hiyo ndio tafsiri yake kwamba nchi yetu haiko chama kimoja wala haiko vyama vingi. Maana yake hakuna uwajibikaji wa serikali kwa sababu hakuna katiba ambayo inawabana viongozi wa serikali wawajibike kwa wananchi, na ndio sababu hakuna anayejali, kwa sababu vyovyote viwavyo wataendelea kuwa madarakani wanavyotaka wao, kwa sababu wananchi hawana kitu chochote ambacho kitawawezesha kuwajibisha serikali. Wananchi wangeweza kuwa na uwezo wa kuiwajibisha serikali yao kama nchi yetu ilikuwa na katiba ya kuendesha mfumo wa siasa wa vyama vingi. Kwa sababu haipo, maana yake ni kwamba hatuko chama kimoja na hatuko vyama vingi. Kwa hiyo tuko hapo katikati, ni kama ni ile sentensi inayosema ni bora kuwa baridi au kuwa moto, lakini ukiwa vuguvugu hakuna chochote kitatokea. Kwa hiyo ndio hapo Tanzania tulipo, na tunaendelea kuona ni kawaida kuwa kwenye huo uvuguvugu. Kwa hiyo maovu yahesabiwi kama ni maovu. Kiongozi yoyote akitenda uovu aonekani ametenda uovu. Wewe fikiria, prime minister, mkuu wa nchi, waziri mkuu wa nchi anapanda hiyo ndege la kuja kuokoa wakati watu wameshakufa, wakati pale Bukoba kuna wawakilishi wa serikali, kuna mkoa, polisi wapo, majeshi nafikiri wapo, usalama wa taifa wapo, watu waliojifunza jinsi ya kuokoa baharini wapo, lakini na muda wa kuokoa watu kwa ndege ukianguka ni 1 hour, 1 hour 60 minutes. Unajua kuokoa watu 60 minutes ni kama nchi iko inajali maisha ya watu, katika half an hour wale watu wangekuwa wameshaokoa wote. Kama angekufa ni mmoja kwa bahati mbaya, labda ambaye angekuwa na mshtuko, lakini kama serikali ni serikali ya watu inayowajibika kwa watu, ni lazima watu wengi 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 wangekuwa wakokolewa. Lakini wanajali nini? Wanajua baada ya kesho Watanzania tuishasahau, na hata tukikumbuka, kwani tutawatoaje madarakani? Kura zetu hazina maana tena, mamlaka yote tulishaporwa, kwa sababu nchi haina katiba ambayo wananchi wanaweza kuiwajibisha viongozi. Kwa hiyo nachotaka kuwaomba Watanzania wenzangu, hebu tuacheni kusema sasa, tuamue tufanye nini, tuje on the ground, tujiunge, kwa sababu tusipokuwa na action sasa, tutapokwenda kutakuwa na moto wa mbaya sana, kwa sababu Watu watakuwa wameumizwa wengi kiwango kwamba ikitokea hiyo itakuwa ni janga kwa taifa kubwa kuliko walivyosema. Na kaka moja amesema huko Kenya kulitokea kitu gani, kwa Tanzania itakuwa ni zaidi ya hapo, kwa sababu unapokuwa na serikali ambayo inakuwa haijali wananchi wake, wakati fedha za kodi za wananchi ndio zinazotumika, wanatumia wao kufanya mambo yao ya mbwembwe, nadhani ni maumivu makubwa sana. Ilikuwaje hiyo? Kwa mfano kulikuwa na kitu hapo Mwanza cha kuokoa watu ambacho ingekuwa ni dakika 3-5 kufika Bukoba. Kwa ilishindwa nini kuamshwa haraka kwenda kuokoa mioyo ya watu? Je, kama kulikuwa waziri mkuu ndani ya mtoto wake au rais mtoto wake au waziri yote walikuwa watoto wao, wake zao, wabibi yao, wanani wao, je, kweli ingekuwa wangeacha hivyo wananchi ndio wahangaike na ndege hiyo ilivyoanguka? Tujiulize maswali hayo. Ni kwa nini Tanzania baada ya miaka 30 ya vyama vingi tumeendelea kuwa na viongozi ambao eti tulikuwa tunasema chama kimoja ni kibaya, lakini hatuko chama kimoja, hatuko vyama vingi, yani tuko kama vile sio watu tena. Ndio swali nalojiuliza. Yani kuna maswali makubwa. Alafu tuna baada ya vifo kutokea tunakuja kuweka mbwembwe, sijui kuna kijana anapewa kazi. Nani aliwaambia alikuwa anataka kazi huyu kijana? Nani aliwaambia anataka kazi? Ile kazi aliyoomba pale kuokoa, akienda hapo jeshini, jeshi lilikuwa pale Bukoba. Kwani hamna kikosi cha jeshi hapo Bukoba? Hakuna polisi pale Bukoba? Walishindwa kweli kwenda kuokoa watu na mitumbu yao wakafanye viwavyo kuondoa wale watu pale? Kwa nini anasema atakuwa jeshini? Kwa nini akawe kwenye jeshi ambalo haliwezi kuwajibika hata kuokoa mtu mmoja, wanaenda kuokoa maiti, wakati kijana huyo mdogo ameenda kuokoa watu 23? Ni masuala ya kusikitisha, na nasikitika zaidi kwa sababu sijui kwa nini Watanzania hawana nyongo. Unajua ile nyongo inakufanya uwe mtu. Ule utu wa Watanzania umekuwa umeondoka kabisa, kwa sababu maovu yamekuwa ni sehemu ya maisha ya kila mmoja. Wawe ni watu wa dini wamekuwa, yani maovu ndio yako moyoni, yani kama kawaida. Wawe ni watu wa viongozi, wananchi wa kawaida, yani jamani, yani mimi nasema hata siwezi kuelewa kinatokea nini. Nami naomba vijana, hebu vijana wa taifa hili waamke. Hebu vijana wa taifa hili, wanawake na wanaume, bila kujali background yake ya kitu chochote, hebu tuamke, hebu amkeni vijana, muokoe taifa lili lilipo jamani, okoeni. Hivi mbona sijaona watu wamesimama kusema viongozi hawa na hawa na hawa wajibike? Hivi waziri mkuu kwa nini asiwajibike? Hivi wanaohusika na majanga kwa nini wasiwajibike? Kwa nini wakae madarakani mpaka kesho, wakati vitu hivyo vinaonekana kabisa wangeweza kuvifanya? Wanajisingizia, oh, ndege ikianguka baharini hakuna, ikianguka hamna mtu anapona. Nani alisema hamna mtu anapona? Wakati hapo Ziwa Mwanza ndege ilikuwa hapo kwa hapo ya kuokoa watu, alafu imeachwa mpaka wakanani. Alafu nasikia kulikuwa watu wanasema kabisa kwamba fanya hiki, fanya hiki, captain anasema fanya hiki, lakini kunakuwa na oda usifanye hiki. Watu wangeokolewa. Yani mimi nasema jamani, nasema tupige kelele tupate katiba mpya ambayo itafanya nchi iingie katika mfumo wa vyama vingi vya siasa. Kwa sasa hivi nchi haiko kwenye vyama vingi vya siasa, na wanaoikamatia, wala usiniambie ni CCM. Siamini kama CCM kama chama kila alichoasisi Nyerere kinaweza kusimamia hili jambo ambalo linaenda sasa hivi akisema ni chama cha siasa cha CCM. Nafikiri kuna watu wachache kama walioko hapo madarakani ambao wananufaika na huo mfumo kwamba wataendelea kuwepo, wachaguliwe kama wasichaguliwe, ndivyo wanavyosemaga, tupigieni kura, msitupigie kura, tutashika dola. Hivi Watanzania tunashindwaje sasa kusimama kwamba sasa basi hebu tutoke wachache, iwe basi watu wajifunze tu kwamba nchini ya watu wengi na serikali yetu iwajibike, viongozi wetu wawajibike angalau kwa jambo dogo. Jamani, mi naomba tu tusimame tuombe, tutafute namna nyingine, sio tu kuongea huku huku. Hebu mimi kama vijana watafanya vitu na mimi nitajiunga. Mimi nimekuwa mtu mzima, lakini kwa nchi yangu na mambo yanayoendea, hapana. Ili taifa halitakuwa salama, wajukuu wetu hawatakuwa salama wa taifa la Tanzania. Tutaacha kitu kibaya ambacho ni historia mbaya. Alafu pointi ya pili ilikuwa naomba niseme, huyu kijana aliochukuliwa kwamba atakuwa mwanajeshi, naomba wasiende kumpoteza talenti zake. Huyu kijana ni mwokoaji mzuri, anatumia mtumbu wake, yeye wamwezeshe huo mtumbu wake aweze kufanya nao kazi yake vizuri, au wachague kitu anachokifanya ambacho anaweza kutumia hizo talenti zake.
Kwa maana akipelekwa jeshi letu, ili jeshi letu limefanya kazi gani? Kuna kambi, hakuna kambi ya jeshi Bukoba, hapo Mwanza, around the lake hamna kambi ya jeshi, ilifanya nini? Kitu ambacho kitamvutia kijana aende jeshini. Nadhani ni kumtukana huyo kijana kwenda kumwambia aende jeshini. Jeshi la nini? Tanzania kuna jeshi gani hapo sasa? Hapo Mwanza kuna jeshi gani ambalo huyo kijana atasema ah, kweli nitakuwa kama huyu? Kasi kuchukua mishahara na kulala tu. Kama watu wamekufa 19 ambao wangeweza kuokolewa kwa mtumbwi, alafu wanaenda kupelekwa jeshini kufanya kazi gani kwenye jeshi? Nadhani ni kumtania Watanzania kama vile hawana akili. Kwa hiyo kijana watu wamrudishe, kama ni hela yake apewe hela yake nzuri, wasi akamficha huko na hiyo hela yake ikapotea au akampoteza vile vile. Nadhani mimi wamemchukua ili asiseme actually kitu alichokifanya, lakini Watanzania tayari wanajua, wamwachie kijana awe na maisha yake huru, wasiende kumfunga bure au akaenda kumpoteza kusikojulikana. Alafu sijui nadhani
Ndio,
yani tunabidi dada kiongozi shupavu Maria, shangazi wa taifa, tunabidi tukaze sauti kubwa sana kwa sasa, watu wajiuzulu, yaani tupiganie watu wajiuzulu.
ndio,
Pale Entebbe ilivyokuja, unajua Entebbe walivyo nini ile Waisraeli walivyokuja kuokoa watu hao hapo Entebbe.
ndio, ndio.
Entebbe Radio, si mnaijua jamani? Ilikuwa dakika ngapi?
Mi naijua, watoto hawa wa siku hizi labda hawajui, lakini mi naijua eh.
Aha, Maria, walichukua dakika ngapi kuokoa watu wao pale? Na walikuwa wafie watu wengi tu kwenye kuokoa, lakini walikufa kama walikufa watu tena waliopigwa risasi tu wawili katika wale nani, walikuwa wanaokoa ile dakika ngapi tu kuokoa watu wale watu pale. Sisi tuna jeshi ambalo linalipwa mapesa kibao angalia mwaka, ilikuwa ni mwaka jana, mwaka juzi, fedha kubwa kuliko fedha zote zilienda jeshini. Alafu leo kuna ndege imeanguka ziwa Victoria, hakuna hata mwanajeshi mmoja ameweza kuokoa mtu hai, ameokoa mtoto wa mkulima au mtoto wa mvuvi au mvuvi mtoto ndio ameenda kuokoa watu 23. Halafu hatuoni aibu wa Tanzania tukisema tuna jeshi au tuna jeshi la polisi au tuna jeshi gani? Eh? Mbona yakitoka maandamano watu tu wanafanya indoor nini, vyama vya siasa vya upinzani vikifanya indoor meeting tu, jeshi lote la nchi linaweza kuwa pale eh?
Mikutano ya ndani eh, mikutano ya ndani.
This is mockery. Mimi usiniambie kwamba hata kuna Chama cha Mapinduzi kiko madarakani, kwa sababu Chama cha Mapinduzi nachokijua alichokiasisi Nyerere akipo madarakani. Kingekuwa madarakani kisingekuwa na viongozi hawa wa namna hii, wala situtuambie kabisa. Hakuna kiongozi yeyote wa Chama cha Mapinduzi ambacho aliasisi Nyerere ambayo atakuwa madarakani leo, siamini. Kwa maana kama alikuwepo, mambo yaliyotokea hiyo jana asingetokea, kwamba kuna jeshi nchi, kuna polisi nchi, kuna watu wa kila aina nchi, kuna rasilimali za taifa, kodi za wananchi zinawekezwa kwa ajili ya majanga, alafu kusitokee chochote? Hapana. Tawala tusisingizie eti kuna Chama cha Mapinduzi. Nani anataja kuna Chama cha Mapinduzi? Labda kisiwe cha alichoasisi Nyerere. Hivi vyama vya mapinduzi vilivyokuja sasa hivi sawa, lakini Chama cha Mapinduzi alichokiasisi Nyerere, na mimi niliwahi kuwa mwanachama zamani, akiko madarakani. Akipo madarakani, kilishaondolewa madarakani na kikundi kidogo cha watu wanaotaka kutafuna nchi na kujitajirisha kufuru, wakati mamilioni ya Watanzania wakiwa wanahangaikia maisha yao wenyewe, na kikundi hicho kiko tayari kummaliza mtu yoyote ambaye atatoa sauti au atatoa action kwa ajili ya kuambia chochote, lakini siyo Chama cha Mapinduzi, ni kikundi kidogo cha watu wachache wa familia chache na marafiki zao ndio wanaokamata nchi hii na kukataa kusiwe na katiba mpya, kwa sababu katiba ile ya Warioba ilikubaliwa kwa kishindo na Watanzania wote. Wasije akasema ni CCM. Hakuna CCM hapo. CCM wananchi wa kawaida tuko nao mitaani na tunajua shida zao. Tuna leo hivi hapa Dar es Salaam wote tunatafuta maji nao. Taniambiaje kwamba ni CCM iko madarakani alafu ile ya Nyerere? Hapana. Hii CCM inajiita CCM hapa ni kikundi kidogo cha wanaojitajirisha kwa fedha za kodi za wananchi, ndicho hicho na marafiki zao na ndugu zao, ndicho kiko madarakani na ndio hicho ambacho kichaguliwe kisichaguliwe kinasema kitaongoza nchi. Hiyo haikubaliki. Lazima Watanzania tusimame tudai nchi yetu, na hata Nyerere naamini angekuwa hai leo Nakwambia angekuwa wa kwanza kuingia barabarani na kusema tunadai Tanzania yetu, tunadai nchi yetu. Kwa hiyo mi nadhani tuingie tudai nchi yetu sasa ili tuweze kwenda, kwa sababu hatuwezi kuendelea namna hii. Hatuwezi kuendelea namna hii mpaka mwisho, hapana. Kama hatukuweza kuthamini damu ya Mtanzania mmoja, tutaweza kuthamini damu ya nani? Kama hatuheshimu utu wa Mtanzania, uhai wa Mtanzania, kama hatuwezi kuweka rasilimali zetu kuokoa watu wetu, sisi tunakuwa watu wa aina gani? Wakati wajibu wa serikali popote duniani ni kulinda uhai wa raia zake na mali zao. Imetokea janga, pilot amefanya wajibu wake wa kipilot kwamba ndege ikiwa nani unaiditi kwenye maji ili uokoaji uendelee katika muda wa 1 hour, unaweza kuwa umeokoa. Kama tuna jeshi hapa Tanzania lilifanya nini? Tuna polisi walifanya nini? Tuna usalama unaitwa sijui wa taifa gani ulifanya nini? Mtu yoyote, wale wengine wanaokula hela mamilioni ya pesa na kupanda kwenye magari ya gharama nyingi walifanya nini hiyo jana? Ni kwenda kutupangia majeneza ndio kitu atatuambia. Unafikia Watanzania tunapenda tu kuzika, alafu tunasema mpango wa Mungu. Nani alikwambia kuna Mungu mbaya anapenda watu wafe kizembe? Hakuna. Kwa hiyo mimi nasema hebu tuamshane kwa namna nyingine, dada Maria. Tusizungumze tu kwenye Maria Space. Hebu tuanze kubuni. Naomba Watanzania vijana nao wasikia umu. Mkiwa mnazungumza, nimekuwa nikiwasikia mnazungumza. Naomba sasa tutafsiri maneno yetu into action. Hata kama ni wachache, into action. Kwa sababu tukiwa na action hata ndogo watajua hivi ni kwa nini watu wanaofanya maovu tuwachekee wakati wao badala ya kuogopa wananchi. Ni kwa sababu sisi tumekuwa kama vile akili zetu zimepotea wote, Watanzania wote. Yaani tunaogopa kiasi kwamba mpaka watu waje auliwe na ndege, badala ya tungesimama kadhaa tukasema hapana, hapa hapana, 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 hapana. Kiongozi ajue hapana, ajue lazima awajibike ili mfumo uweze kubadilika. Hatuwezi kukaa mfumo huu uliowekwa katikati ya chama kimoja na katikati ya vyama vingi ukaondoka umeshikiliwa na watu wachache, wala sio mseme Chama cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi hakipo madarakani, kila alichoasisi Nyerere, labda mseme kilianzishwa kipi, chama gani cha Mapinduzi, au ni kikundi kidogo cha Chama cha Mapinduzi, watu ambao wanajiita Chama cha Mapinduzi, lakini sio Chama cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi kusoma hata katiba zake hazina viongozi wa namna hii. Viongozi wa namna hii kitokea balaa walipaswa wa resign saa hiyo hiyo. Waziri mkuu alikuwa amesha resign saa hiyo hiyo. Wanaohusika na nani, Wizara ya Majanga wangekuwa alisha resign saa hiyo hiyo. Kama wamefanya huu uzembe wangekuwa amesha resign saa hiyo hiyo. Ndio Chama cha Mapinduzi nilichokijua mimi cha Mwalimu Nyerere. Umeelewa? Lakini mkisema eti ni Chama cha Mapinduzi, yani tuwe specific.
Ndio.
Chama cha Mapinduzi hakipo Chama cha Mapinduzi kila alichoasisi Nyerere. Kama kuna kikundi cha watu kinajiita Chama cha Mapinduzi, kina abuse Chama cha Mapinduzi. Yaani kinatumia vibaya jina la Chama cha Mapinduzi kwa ajili ya manufaa yao binafsi. Kwa hiyo wala tusikae, maana ukikaa hivyo watu wa Chama Mapinduzi watafikiria ni wao ni nini? Watu wachache wameform kitu chao hicho ambacho sio Chama cha Mapinduzi alichoasisi Nyerere. Maanake Nyerere angekuwepo leo, haya asingekuwa kwenye chama kama hiki hata siku moja. Ingekuwa saa nyingi alishatoka ameenda kwenye au kuanzisha chama kingine au kujiunga chama kingine ambacho angeona kama kinafaa kuongoza nchi. Leo kidogo, unajua ukishafiwa na Mtanzania wenzangu mimi wakipata shida naona ni kama mimi, kwa sababu ndugu, yaani kama ukuchukua shida ya mwenzako kama ya kwako, wewe sio Mtanzania. Kwa hiyo mimi kidogo nasikia vibaya, nasikia kilio, kwa sababu waliokufa wanaweza kuwa ni watoto wangu, wanaweza kuwa ni wajomba zangu, wanaweza kuwa ni mama zangu, wanaweza kuwa ni yoyote wa kwangu. Najifili kama ni watu wa kwangu. Ni kwa nini wafe kizembe wakati nchi hii wananchi wanatenga mabilioni ya fedha za kuokoa watu, wakati nchi hii inawekeza fedha nyingi kwenye jeshi letu, wakati nchi hii inawekeza fedha nyingi kutunza viongozi wa taifa hili, na wapo? Hiyo ndio kinachoniumiza. Ni kwa nini tuwaachie watu ambao tunawalipa mabilioni ya pesa watufanyie hiki kitu huku wakijitia kwamba ni wa chama fulani wakati sio chama hicho?
Chama cha CCM hakina kwenye maandishi yake, hakina maandishi ya kulinda watu waovu hivyo, ambao hawatajali roho za watu, ambao hawatahangaika, ambao hawashtuki watu wakifa. Saa matatu baadaye ndo wanakuja watu wa nini kufanya shughuli ya uokovu wa kuokoa watu kwenye janga ambalo liko open na linaweza kuwasiliza nini teknolojia, mambo ya nini ya mawasiliano yamerahisishwa namna hiyo. Watu wana na nchi zingine wameshatokea watu wanaokolewa wote. Kwetu ni hapo Ziwa Victoria na hawakuwa chini sana. Watu wanafia tu kwa sababu wamepatwa na maji, wameingiwa na maji kwa sababu ya kukosa waokoaji. Hapana, mimi nasema Watanzania tuseme hapana, hichi kikundi kidogo kinachojiita CCM sio CCM hicho. Lazima watu wa CCM waamke, watu wa vyama vingine waamke, lakini Watanzania wote tuamke, tuseme hichi kikundi kidogo kinachoongoza nchi sasa, hebu tuwaambie kwamba hapana, nchi haiongozi hivyo. Tunataka watu wawajibike. Anayetaka kuingia kwenye kuongoza hata bila chama chote, kwanza si lazima tukawa na vyama vya kuongoza. Kama ni kuongoza namna hii, si lazima Watanzania wachague tu fulani yule anaweza kuongoza, asipofaa tutamshusha. Sio lazima vyama. Kama vyama vinaweza kutufikisha hapa bila kuwa na katiba, hapana. Basi bora Watanzania wenyewe waamue kwanza, kusiwe na chama, wachague watu wao wenyewe, waseme huyu atawajibika. Haina uwajibikaji wakati wa chama kimoja kulikuwa na uwajibikaji wa kiwango cha juu. Wakati tulitegemea vyama vingi, kama vingekuwa na katiba mpya ya kuendesha wangewajibika mara 100 zaidi ya chama kimoja. Hapana, Watanzania tuinuke, tudai wanaojitia kwamba ni CCM. Hapana, au sio CCM. Manake CCM ya Nyerere haikuwa hivi, haikuwa hivi.
Ndio,
Naomba nisirudie sana, lakini niombe dada Maria niwashukuru vijana wanazungumza.
ndio,
Naomba tutakuwa mtaani, mimi niwe kijijini, niwe wapi, nataka nione vijana wa nchi hii wakisimama kuipigania nchi yao, kuipigania katiba mpya itoke kwa vitendo, sio kuongea tu huku huku tuongee, lakini huku mtaani tuna vitendo gani tunafanya mtu ajue kwamba hivi, kwa mfano hili tukio hapa, kuna kijana gani amefanya tukio gani ambalo tuweze kujua hapa sasa tuna tukio na watu wengine tuwaunge.
ndio. Mhm.
Tuwaunge kwa sababu hapana, lazima watu waambiwe ukuwajibika mtu shuka, ukuwajibika shuka, wala usiseme ni chama hapa, hamna cha chama. Chama cha CCM cha Nyerere hakukuwa na watu ambao hawajibiki. Hapana, Mwinyi aliwajibika, alikuwa chama cha Nyerere, hakuua watu pale Shinyanga kwenye madini, lakini aliwajibika kama waziri wa mambo ya ndani, na leo akapanda akaja kuwa rais kwa kuwajibika. Kwa nini mawaziri wetu hawajibiki? Kwa nini waziri mkuu pale kwenye hii shughuli asiwajibike? Kwamba alikuwa wapi mpaka nini? Ina maana mkuu wa mkoa hapo bado leo yuko kazini, wakati kumetokea janga kwake na hakuna kitu chochote alifanya. Wakuu wa mikoa wote katika ziwa wanaozunguka ziwa Tanganyika. Hivi kweli tutaita kwamba tuna wakuu wa mikoa kufanya nini? Watu wa usalama wa taifa wakufanya nini? Wapo hapo kufanya nini? Wamefanya nini? Wakufanya nini? Alafu tunasema yule kijana atavutiwa na yeye kwenda kuwa sehemu ya uongozi wa namna ile? No, wasi waende kuharibu hiyo akili ya huyo kijana. Hapana, hapana. Tunataka Watanzania tuanze kuangalia upya, tufanye nini nchi yetu irudi kuwa nchi. Kama tunaamua turudi chama kimoja, turudi twende na katiba ya chama kimoja, tulikuwa tunaenda vizuri tu sana. Lakini kama tunakaa hapa katikati, sisi vyama vingi, si chama kimoja, watu wachache wanasema wako CCM wala sio CCM, kwa sababu hamna CCM yenye watu inaweza kutoa serikali isiyowajibika. Hapana, hiki ni kikundi cha watu wachache wanasema ni CCM, sio CCM ya Nyerere iliyojua. Sijui kama wenzangu mnaona, mtanisamee bure kama wenzangu mimi naona vibaya, lakini nasema na hiyo CCM nasema tunajidanganya tukisema ni CCM iko madarakani.
Sawa, haina neno, ni haki yako. Ni haki yako. Ndio.
Hakuna CCM iliweza kubehave namna hii, CCM tunaijua. Hapa ni kikundi kidogo ambacho kinatumia hilo jina la CCM kwa ajili ya kuendelea kufanya vitu vyao vya kuharibia Tanzania na heshima ya Tanzania na maslahi ya Watanzania. Kwa hiyo naomba hilo tuweze kujua. Naomba mhoji hizo hela ziko wapi za kuokoa watu, na hao watu ambao wamekufa wameacha watoto, wameacha wake, wameacha ndugu zao. Je, ni mabilioni mangapi yatakuwa yametengwa kwa ajili ya kuweza Kuwawezesha maisha yao. Maanake tusiambiwe ni majeneza yamepangwa pale ndio mwisho wao. Hapana. Uzembe uliofanywa na uongozi wa nchi ni lazima uwajibike kuhakikisha kwamba hawa familia za hawa waliokufa na walioumia unafidiwa kwa kiwango cha mtu kuwa hai miaka ambayo Mungu alimpanga kuwa hai, kwa sababu kwa uhakika wengi wamekufa kwa uzembe. Kama kijana ameweza kuokoa watu 23, hao wengine wangeweza kuokolewa, na kama kulikuwepo nchi yenye wananchi inachukua kodi ya wananchi na viongozi wanaowajibika kuhakikisha kodi za wananchi zinatumika kwa maslahi ya wananchi. Naomba kuishia hapo.
Sawa, asante sana, asante sana.
Maanake nina majonzi, kinaniuma sana jamani, kinauma, kinauma.
Pole, pole sana, pole sana.
Maria, tupiganieni hiyo katiba mpya, lakini kwa vitendo. Tupiganie watu wa CCM. CCM ni chama chenye watu wanaojiita CCM huku ndani ni huku mtaani ni wengi tu, lakini wale watu tuko nao humu sio CCM wanaoongoza, wanaosema no kwa vitu, no kwa katiba, sio CCM. Ni kikundi cha watu wachache, familia chache ambao wamejiita wao ndio CCM, sio CCM. Huku chini tuko nao, mbona tunazungumza nao? Kwa hiyo tukae vizuri, tuweke narrative vizuri, watu wajue na CCM, ili watu wa CCM wajue kwamba hawa watu wa kawaida wa CCM, watu wananchi wa kawaida wajue, kwa sababu maumivu haya yanawapata wao. Hapo waliokufa kwenye ndege kuimaliza nchi yetu na kutuaibisha dunia nzima. Tanzania tulikuwa na nchi ya heshima, unapita mahali unasalimiwa. Siku hizi unaweza kupita wapi usalimiwe hapa hmm? Huwezi, kwa sababu tumeharibu nchi yetu na ni kikundi cha watu wachache. Tuliharibiwa miaka 7, sasa hivi tena tunabaki vile vile, hakuna.